Tena kwa mpigo zaidi. Koech, karibu sana ndani ya Radio 47, hapa ndipo.
Haya, habari zenyu.
Mzuri sana.
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Koech Zaddock Israel.
Ndio.
I'm married.
Ndio.
Na kama vile Kibaki anasemaga, I'm married to one woman.
Yes.
Yes. But story ya leo si kumuhusu. Story ya leo ni kuhusu one of an ex of mine.
An ex.
Yes, we go back to 2016. Yeah. Kikazi mimi ni security manager ama rather unaweza niita criminologist. Nafanya kazi kwa kampuni moja huku tu Nairobi.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo kwa hivi sasa wewe umeoa.
Wakati huu nimeoa
Umeoa na uko nyumbani pale vile umetulia na bibi yako.
kabisa.
Kwa miaka mingapi?
Saa hizi tunamaliza, tunaelekea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili pale vile.
Mwaka wa pili, yeah.
Lakini huyu yuko sawa, ambaye uko nyumbani uko naye sawa, hamna shida yote.
Huyu tuko sawa, ni mtu tumeelewana, ni mtu tumekaa vizuri na yeye.
Ndio. Ndio.
Nimelipa mahari, so wazee wamenipa kwa mkono mbili.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Na pia nikafanya harusi na nikaingia pale kwa AG tukamalizana, kila mtu ako na cheti chake.
Ndio. Yes.
Okay.
Yes.
Yeah.
Very good.
So yule ambaye anaenda kutuelezea ni yule alikuwa kabla ya huyu ambaye mko sawa sawa, yani ex girlfriend yako.
Ni ex girlfriend wangu.
Story inaanzia 2017.
Tunarudi kidogo 2016.
2016 ndio inaanzia story
2016.
2016.
pale vile.
Yeah.
Maybe kabla tuanze, wewe mwenyewe unatoka upande gani, Koech?
Mimi natoka Kericho, mkaji wa Kericho, na huko Nairobi naishi along Limuru Road.
Okay.
Yeah.
Ah.
Right.
Kericho kwa kina DJ Wesley kule. So Nairobi ukakuja lini ndugu yangu Koech?
Nairobi nimekuja 2011.
2011.
Ndio.
Miaka 4 baadaye.
20
After kuingia Nairobi.
Ama ni miaka 5 baada ya kuingia Nairobi.
Nairobi miaka kama 5.
Ulipokuwa umekuja Nairobi, ulikuja kama student ama kuja kufanya kazi?
Nilikuja kama student Nairobi.
Yes.
Nilisomea Egerton University, Nairobi campus.
Okay. All right.
Yeah. I did a bachelor of art degree in criminology and security studies.
Ndio. Ndio.
Yeah, and I graduated in 2015.
Okay.
2015 kijana wetu wa kutoka Kericho akagraduate.
Nikapatiwa cheti changu na gauni yangu.
Akapewa cheti chake na gauni yake.
Maisha ikaanza sasa.
Maisha yakaanza, ukaambiwa welcome now to Nairobi.
Kwa mpigo.
So Nairobi ukaamua kwamba sasa wacha nikatafute green pastures.
Nikasema acha nitafute green pastures.
Aurudi Kericho.
Mimi sirudi mtaa.
Ukasema sirudi Kericho, nisha graduate.
Sirudi huko. Nisha graduate, niko na vitu zangu na baraka ya mama na mzazi, ya mama na baba.
Hapa hapa.
Yes.
Pia mimi nijitafutie changu.
Ukaingia mtaa gani? Mtaa wa kwanza sasa ule umeingia Nairobi.
Nikaingia mtaa wa kwanza, nikaingia pale Kahawa ndani. Sasa kwenye kahawa huko hivyo
Ukakuwa ndani kabisa kwenye kahawa huko.
Sasa unaishi peke yako ama kuna mtu anakuhost?
nikitafuta maisha. Naishi peke yangu.
Okay. Ukaanza hivyo.
Nikaanza tu hivyo.
Wazazi wanakusupport.
Wazazi wananisupport.
Ndio.
Nilikuwa hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ya security, security guard huko Nairobi.
Ndio. Okay. All right.
Nikakajikakamua pole pole, ndo harakati hiyo nikapatana na huyu msichana.
Ndio.
Okay.
Huyu mtoto wa kike ulimpatana naye katika security ama katika shughuli zako
Yeah. Nilipatana na yeye kwa social media, but ikapatikana ikakuwa ya kwamba kuna mahali nilienda nikampata pia.
kwa social media? Okay.
Ile you bump into each other.
Okay.
So ilikuwa
So one thing led to another one. Tukajuana kwa muda kama tuseme kama mwezi 2 hivi.
Okay.
Mwezi moja mbili hivi.
All right.
Hiyo harakati kujuana mwezi moja mbili hivi, mambo yakaendelea.
Ndio.
Umesogeza haraka sana. Ni Facebook ama ni mtandao gani mlikutana?
Nitaka tu kusema nilipatana naye mtandaoni.
Katika mtandao tu.
Mtandao. Kwa sababu ya security.
Kwa hivyo
Unajua huyu ni mtu wa security, anaelewa mambo
Hii ni security.
wewe jijazie tu, mitandao ni mingi.
Wewe jijazie.
ya mitandao ni mingi.
Jijazie ni mtandao upi? Kwa hivyo ulimcheki ukaona picha yake ukampenda katika mtandao.
Ndio.
Ukazama katika inbobo.
Ndio.
Upozama ukamsalimia pale.
Nikamsalimia pale, tukaongea mbili tatu. Kwa hiyo harakati ya bado kuongea naye, tukapatana naye pia. Ile into each other, ndio.
Kubump into each other. Ukaona hii ni match made in heaven. Mungu mwenyewe amemleta mwenyewe.
Mwenyewe. Kwa hiyo harakati sasa maongezi ikakuwa mengi.
Yes.
Ikakuwa bado tupatane siku moja.
Yes.
I think it was on a Wednesday or Thursday.
Yes.
It was around June, July. I can't really remember the time, but it was around that time.
Ndio. Ndio.
So mambo mbili, mambo mbili, mambo tatu, vitu, mambo ikaendelea hivi.
Lead to
Ukampeleka kejani.
Ni story refu sana. Singetaka sana kuiongelea hiyo siku sababu ni siku ambayo sasa ndio ilileta hii maneno yote.
Wewe pia kwetu utatufanya hivyo, utakuwa sasa unatubania bania.
So
Sasa umekuja kwa story yangu lakini hautupi story.
Wewe bana, ni story yangu, utatufanya hivyo. Wewe ongelea bwana.
Hapa.
Ulimpeleka kejani, ukimpeleka kejani.
Nilimpeleka.
Ulimpeleka kejani.
Ndio. Mambo mbili tatu. Tukatulia hapo hivyo.
Yes.
Kubla haza klama.
Kubla haza plaka pangala pangala. Kesho ni Thursday ama ilikuwa, nafikiri ilikuwa Wednesday Thursday.
Yes.
Tukakaa.
Yes.
Sasa ikafika Saturday tena tukapatana.
Yes.
Tukatulia na yeye hiyo Saturday, akakuja tena tukatulia na yeye.
Yes.
Kufika Sunday mtu anakaa ako na stress, namuuliza ni nini? Ananiambia ni kama matarehe yamechelewa.
Hii hadithi ni ya Wednesday.
Hii hadithi ni ya Wednesday.
Na Sunday tayari anakuambia
Na Sunday ashaanza kuniambia oh, ni kama wageni wamechelewa kufika.
Ala,
Siku 4, 4 days.
Ipi ka siku 4.
Ala. Na mimi najua sayansi nasema wiki ni 2 jamani.
Ilibidi baadaye nimekuja kusomea sayansi vizuri. Wachana ile yenye Sasa hiyo sikuwa najua.
So sasa hizo ulikuwa hujui.
Basi sasa unajua test ni msema kweli.
Ndio.
Tukamwambia hii ilikuwa Sunday, so I think tukalala kesho, nikamwambia tutafanya test kesho.
Ndio. Ndio.
Na msichana akakuwa confident sana, kesho hata nikanunua. Mara ya kwanza kununua test kit.
Hiyo tayari ndio.
Mimi mwenyewe nikaingia pale chemist.
Inaitwaga aje? Pregna kit.
Nikasema acha mimi mwenyewe ninunue, isikuwa ameleta ambaye yake iko tempered.
Yes.
Nikanunua.
Ndio.
Nikaleta kejani, tukapiga matayarisho hapo.
Yes.
Inasema ungoje kama 15 minutes, 10 minutes hivi.
Ndio.
Kwa ngoje hivi tukaona imemark.
Kweli ana mimba.
Kweli ako na mimba.
Binadamu yupo kweli.
Binadamu yupo.
Ndio.
Nikasema wacha ndarudia tena. Tukarudia tena Tuesday asubuhi.
Yes.
Ipo. Ai. Kasema ni sawa. So tukajaribu tukaongea ongea kwa muda kama mwezi mbili.
Hebu kidogo shikilia coach. So hapo mnapima mimba kuangalia kama kweli ipo ama haiko, mkapata ipo. Hapo umekaa naye muda gani?
Tukapata ipo.
Kujuana naye, yani ile kama boyfriend girlfriend.
Si tumejuana kama mwezi 2.
Hapo ni miezi 2.
Mwezi 2 alafu sasa ndo amekuja hii Wednesday imepita tu hii juzi.
Yes.
Na tuko Monday sasa tumetest tupate iko.
Yes.
Nikachanganyikiwa kidogo.
Ndio.
Lakini nikasema ni sawa. Ni sawa, wacha tujaribu.
Na sasa coach, wewe ni mtu ambaye umepitia kidato. Wewe ni mtu ambaye umeenda mpaka chuoni. Wewe ni mtu ambaye umepitia subjects kama biology na kadhalika. Ukuuliza maswali, kuuliza, ai jamani, siku
Niliuliza hiyo wakati niliuliza.
Tayari.
Sasa unajua unauliza swali unaambiwa si unaona?
Imepasha. Ni sawa naona, lakini siku ni 4 tu tayari utakuambia kwamba
Sawa.
mimi ndo muhusika.
Mimi ndo muhusika.
Tuseme kulikuwa na mchanganyiko kidogo hiyo wakati.
Okay. You were young and naive.
So I was young And naive. Na I was just give it as I think I was 24. So kuna vile I think alikuwa around 23 if I'm not wrong.
Na yeye? Yeye alikuwa na 23, okay.
23, 22.
So ukakubali sawa, ni yangu.
Nikakubali, ni sawa, Ni yangu. Na vile maisha iko nikasema mtoto wangu hawezi lelewa in a wedlock situation.
Yes.
Wacha tujaribu basi. Si alikuwa girlfriend, nilikuwa boyfriend. Wacha tujaribu.
Ndio.
Kaka miezi 2 hivi nikaona kidogo anahangaika mambo ya kuishi, chakula nini.
Ndio.
Na nikafikiria tu nikamwambia ni njoo, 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 njoo tuishi naye.
Njoo tuishi.
Njoo tuishi.
Kwa sababu sitaki umenibebea mtoto na uko nje unahangaika kule.
Uko nje unahangaika nini?
Njoo nitakuangalia.
Kumbe hapo ndo shida yangu ilianzia sasa.
Okay.
Wachana na mambo ya mimba.
Ndio.
Hapo ndo shida yangu ilianzia.
Alipokuja nyumbani kwako.
Alipokuja nyumbani kwangu, nikachukua vitu zake, nikakuja tukatafuta nyumba.
Ndio. Yes.
Nikatoka kwa ile nyumba yangu mzuri. Nyumba nilikuwa nayo mzuri sana, bed sitter.
Kahawa ndani. Yes.
Nikatoka hapo nikatafuta one bedroom.
Ukaanza maisha katika one bedroom.
Ilikuwa balaa.
So,
Mwezi hii shida. Mwezi ingine shida.
Shida gani?
Gani hizo?
Shida ya kwanza ni msichana ambaye kwamba akona so much closeness na watu wa kwao.
Okay.
Ambapo haizi differentiate sasa kwamba umeshatoka huko, uko kwa Ni kama umeolewa, Uko kwa nyumba yako.
Umeolewa sasa. Uko kwa nyumba yako. Ndio.
Kwa sababu unakaa siku 2 mama yake amefika. Unakaa siku 2 ingine inaisha ama siku moja brother yake amefika. Siku ingine mbola 2 sister yake amefika. Inafika wakati sasa sister yake hata amekaa kwetu mwezi, ukiuliza inakuwa shida. Siku moja Na ni one bedroom.
Na ni one bedroom.
So unapita pale sitting room unapata watu wamelala, unabidi waruke ruke ukienda kazini.
Wanakuja peke yake peke yake ama saa ingine pia wanakuja familia nzima?
Pia wanakuja tu wote tu hivyo tu. Iko siku moja mimi nimeenda kazini, nimerudi jioni.
Brother, sister, mother.
Ndio.
Hata kwanza asubuhi alikuwa mgonjwa. Nikamwambia twende hospitali, akaniambia niko sawa, nini nini hizo vitu zote. Nikamwambia ni sawa basi utani update. Si tumeongea naye mchana.
Ndio.
Ananiambia ako sawa. Nafika jioni nyumbani napata viatu mingi kwa mlango. Nikastuka. Nikampigia simu.
Ndio.
Akaniambia ingia, hata tuko na mama hapa.
Ai, kuingia pale napata ni yeye, mama yake, sister yake, brother yake, bibi ya brother yake. Mimi nikashtuka.
Wanafanya nini?
So amekuja kuona mgonjwa. Nikamwambia, si uliniambia uko saa like si kitu serious?
Yes.
Sasa hapana, nililemewa, alafu kwa bahati mbaya sijui walikuja kunisalimia, oi ikakua ikawa.
Kwani alikuwa akiishi karibu na wewe, familia?
Brother yake alikuwa anaishi karibu. Alikuwa anaishi tu hiyo ndani pia.
Mama na sister?
Machakos. Ndio.
Okay, nimekuja, amekuja kuniangalia ehe.
Siku nyingine mama yake amekuja siku 2. Siku 3.
Amelala siku 2?
Eh.
Mamake?
Hata hii siku amelala wiki.
Katika hiyo one bedroom? Sasa nyinyi mnalala kwa bedroom, mama mnamwachia?
Sisi tunalala kwa bedroom pale. Lakini nakumbuka nililala mara 2, hiyo siku zingine nilikuwa natoroka. Na kwa uzuri nikapata kazi ya usiku. So ikapatikana mara mingi ambayo mamake hukuja, mimi siko kwa nyumba.
Yes.
Yes, niko kazi.
Alright.
Okay.
Na kwani ufahamishu sasa hiyo akwambii ni aje bana baby kwamba mama anakuja?
Inakuwa ni surprise. Inakuwa ni surprise, saa zingine inakuwa ni mama alikuja tu kututembelea mchana kidogo tena amelala.
Alright.
Ndio.
Na kwani alikuwa afanye kazi? Mama.
Mama.
Wife alikuwa ati job.
Mambo yake ni magumu. Mambo yake ni magumu sana.
Okay, so hayo ma visiting alafu?
Alafu tena kuna issue hapa hivi unapata messages ma M-Pesa za watu wengine ambao huwaelewi.
Watu
Wanaume?
Na mtu mmoja ni ambaye baadaye nilikuja nikapata mambo ingine naye.
Okay.
So tukasumbuana mpaka nakumbuka siku moja akakataa nitoke kwa nyumba. Akafunga balcony, akafunga ile mlango ya sitting room. Ikabidi nimevunja kifuli ya balcony, nimeruka kwa balcony, mimi nikaenda kazi. That was on a Thursday. So nikakaa Thursday, Friday nikarudi afungui nyumba, Saturday afungui nyumba, Sunday nikapigia mamake asubuhi nikamwambia, huyu mtoto wako amezidi.
Okay.
Itabidi amenifungulia hiyo nyumba kwa sababu kwanza mimi ndo namshughulikia.
Ndio.
Na sasa yeye ndo ananifungia nje.
Ndio.
Si fair.
Ndio.
Nikamwambia itabidi amenifungulia hiyo nyumba, nichukue kile ambaye nataka kuchukua kwa hiyo nyumba, mimi niendelee na maisha yangu. Yeye ataamua ile kitu anataka kutaka kwa maisha.
Ndio.
So akakubali kunifungulia, nikaenda pale akanifungulia. So unajua wakati sasa maybe kama kwako vile hujazoea kukaa kwa mwenzako, alafu maybe umekuja kwako, kitu kwanza unataka kuoga, urelax kidogo.
Yes.
Mimi nikaenda bedroom sasa kuchukua towel hivi niingie bafu. Naona mtu anatoka chini ya kitanda.
Mtu mwingine? Aman ama anatoka chini
Aman brother yake anatoka chini ya kitanda.
Brother yake.
Bedroom yako.
So si mimi nikastuka. Kwa sababu sikuwa natarajia ama nilistuka tu ile.
Yes.
What's happening?
What's happening here? Kurudi hii side nyingine naona mtu ananiangalia na kisu. Ameshikilia hivi kisu.
Sasa wife ama the brother?
The wife is not the, sorry, it's not my wife. The girlfriend.
Okay, ex.
Amesimama pale na kisu ananipointia. Brother yake huku ametoka chini ya kitanda ashaanza tuko vita.
Na uko na towel?
Mimi sikuwa nimetoa hata nguo. Kwa bahati
Why do they want to fight you?
I really do not understand why they wanted to fight me, because when we had issues I walked out.
Okay.
Yes.
So sikuelewa mbona alikuwa anataka kunipiga.
What is the brother telling you? Ashatoka pale amekuja anakuambia nini?
Ashaanza kuniambia wewe una stress sister yangu. Sijui nini nini nini. Asharusha. Nimeokoa ya kwanza, ya pili. Naona hii side nyingine kisu, nimemnyang'anya kisu. So I think nilimnyang'anya kama kisu kama 4 5 hivi. Different.
Yes.
Nikizirusha chini na hii side nyingine naji protect.
Yes.
Ikafika mahali nikaona I think brother yake alinipiga ngumi ya mapua.
Ndio.
Kidogo ikanichanganya.
Ndio.
So ile mlango niliona next ni ya bafu.
Yes. Yes.
Nikaingia kwa bafu nikajifungia. Kwa uzuri caretaker alikuwa amesikia.
Okay.
Hii vurugu.
Yes.
Ni ile tu kimungu mungu.
Yes.
Akaingia kwa nyumba.
Yes.
Ni nini mbaya? Mimi sasa naongea kwa bafu namwambia, hey, hapa kumekuwa ngori.
Yes.
Akanambia tufanye aje? Nikamwambia itabidi umeenda umeita chief.
Yes.
Chief haikuwa mbali, ilikuwa tu hapo karibu.
Yes.
Kwa uzuri pale kwa chief kulikuwa na polisi mmoja alikuwa tunasoma naye.
Yes.
So wakati alisikia Koech, akanikumbuka, akakuja mbio mbio na chief.
Yes. Yes.
So akakuja wakaona already kuna damu hapo nini hizo vituko zote. That scene ambayo watu wamepigana.
Yes.
Akasema hii kesi sitaifanyia hapa kwa nyumba.
Ndio.
Twende kwa ofisi. So wakati I think alikuwa anaangalia angalia, alifungua fridge akaona chakula nini nini, yani kuangalia angalia tu area.
Ndio.
Tukaenda kwa chief. Kwa chief tukasikiza kesi, side yangu, side yake. Sister yangu alikuwa huku nani. Chief akaniambia, hii kesi inakaa ngumu. Kwa sababu sielewi wewe kupigwa ama wewe kupigana na huyu na huyu jamaa kuingilia kwa nyumba nini hizi vitu zote.
Yeah.
We Koech itabidi umeamua unataka aje. Nikamwambia mimi vile nimeona, I was very terrified.
Yes.
Nikamwambia mimi wacha tu nihame.
Ndio.
Nisimamiwe na polisi, nichukue ile kile ambayo naweza chukua na mimi nihame.
Ndio. Ndio. Yes.
Nikarudi naye kwa nyumba. Sasa mimi, huyu askari rafiki yangu na sister yangu na huyu msichana na brother yake, nikachukua bedsheet, nikaweka nguo zangu, nikachukua documents na mattress nyingine ilikuwa hapo moja, nikaweka kwa mkokoteni,
Ukatoka.
Nikaenda nikaacha vitu kwa sister yangu.
Yes.
Kakakaa huko kama wiki moja, wiki mbili. Nikatafuta nyumba ingine. Kaendelea na maisha.
Unajua nikisikia story yako mi hujiuliza, mi naona kama mimi basi mimi ni muuni sana. Manake kuna mambo unayofanya hapa katika hadithi yako. Mimi ningekuwa hii hadithi nimeitoka zamani sana. Na hangeniona mahali kabisa. Ningekuwa nimemtoka zamani, hata shilingi yangu angeikula.
Bwana
Hakuna mahali angenipeleka.
Kitu kingine ambacho najiuliza pia Koech,
You are a very patient man.
Exactly, and a very good man. Kitu kingine ambacho najiuliza pia, wakati hata story ikianza ulishuku. Ulishuku maanake ilikuwa ni siku 4 na tayari ukaambiwa kwamba kiumbe kiko tumboni. Najiuliza, mbona basi hata mtoto alipozaliwa pale vile hukutaka kushughulika kubainisha kwamba ni wangu kweli ama nilizingiziwa?
Mimi ningekuwa nimecheza DNA zamani. Yes. Maanake sasa 2016 hadithi yako inafika mpaka 2022 sasa hii.
Bado tunaendelea.
Tuko 2020 sasa.
Tuko 2022.
Tuko 2022.
Yeah.
Na bado uko pale tangu 2016.
Yeah.
Unahangaika tu.
Nahangaika tu.
Ndugu yangu. Ulikuwa ushaoa sasa hizo?
Bado.
2022? Bado hujaoa.
Kama hata hii mama ilifanya mambo ya kuoa kidogo
Ukachelewa.
Ukatoka hapo.
Nikaondokea.
Sister ndio huyo sasa. Wewe sister na yeye.
Tumekaa chini pale.
Yes.
Mtoto anafaa kwenda shule. Ni wakati after COVID watu wanafaa kwenda shule hii.
Ndio. Mtoto sasa anafaa kwenda shule.
Amesema anataka kupeleka mtoto shule fulani.
Ndio.
Tukamwambia tupatie hiyo Fee structure.
fee structure.
Ndio.
Nikamwambia before tuamue hii fee structure, wacha pia mimi nifanye research yangu, sababu wewe umekuja na research yako.
Ndio. Yes.
Nikaenda nikakuja na yangu.
Yes.
Kurudi na yangu mkutano ya pili, tukasumbuana bado.
Yes.
Yeye anataka yake ifanywe.
Ifanywe.
Lakini hataki hata kusikiza yangu.
Ndio.
Mimi nikamwambia sister yangu mimi nichoka. Wacha amue vile anataka.
Yes.
Tukatoka hapa hata tuongeleshani. Akaenda kivyake, mimi nikaenda kivyangu. Kwa roho yangu mimi nikapiga hesabu, nikasema fee structure ilikuwa kila mwezi, kila term 30,000, nini mahitaji kila kitu.
Ndio.
Nikapiga hesabu nikaona nikitumia nikishughulika kwa huyu mtoto 10,000 kila mwezi.
Yes.
Kwa mwaka nakuwa nimeshughulika kama 120,000.
Yes.
I think being fair nimejaribu.
Yes.
Nikakuwa naendelea na hiyo shughuli yangu ya kutuma 10,000 kila mwezi.
Yes. Yes.
That was 2022, 2023. Sasa akaanza tena maneno. Oh, hii pesa haitoshi, oh, mahitaji ya mtoto, oh, sijui nini. Unajua sasa hiyo wakati mimi hata simuongeleshi. Akaona ni kama huyu jamaa kweli ameshaniondokea. 2023 tukaendelea hivyo. Tunashinda bado nikiendea mtoto saa zingine anakupatia mtoto, saa zingine akupatii mtoto.
Yes.
Ikakuwa sasa ni kama tunavurutana vurutana, mimi hata nikaacha kumuongelesha. Nikaacha hata kuendea mtoto. Akaona ni kama huyu jamaa kweli ameniondokea. Akanipeleka kwa chief. So chief akanipigia simu 2024. Akaniambia kuna kesi hapa yako ya negligence, nataka ukuje tuongelelee. Nikamwambia siwezi patikana sasa hivi, nitakuja, ilikuwa ile Easter ya 2024. Nikamwambia nitakuja on Friday, on Thursday saa 8.
Yes.
Saa 8 nikatoka kazini, nikaenda pale.
Ndio.
Kwenda pale si tukaambiwa hii kesi si ya chief, hii ni ya children.
Ndio.
Tukapeleka kwa children pale.
Ndio.
Peleka kwa children, children akasikiza kesi yake, akasikiza side yangu.
Yes.
Msichana bado anashinda tu akipiga kelele, kelele, kelele. Ni mtu ambaye anapenda kelele sana.
Yes.
Si mtu hata mnaweza kaa chini na yeye muongee hivi. Muongee tu kabisa, mseme sawa, tuongee.
Muelewane.
Lakini atashinda tu kelele mpaka jamaa akamwambia mimi sitashinda nikikusikiza. Mimi nitafanya vile kazi inaniruhusu. Needs za mtoto ni school, housing, shelter, medical, food.
Shelter. Yes. Yes. Yes.
Si ndio?
Yes.
Sawa. Wewe ndio unataka, since una insist sana unasema mtoto lazima aishi na wewe.
Yes.
Shelter nitakuachia.
Yes.
Na nitakuachia food.
Yes.
Sawa?
Yes.
Koech, wewe unasema ulikuwa unatuma 10,000 kila mwezi.
Yes.
Nikiona kwa hii structure huyu msichana amelete, unamaanisha ya kwamba unalipa kila mwezi 10,000, kwa mwaka unalipa 120,000.
Yes.
School fees ya huyu mtoto ni 30,000 kila term.
Yes.
So kwa mwaka ni 90,000.
Yes. So kuna 40,000 on top of it.
Ushughulike na school fees. Nikaona yenyewe ina make sense.
Ndio.
Kwa sababu nitashughulika na school fees, nitaacha kuongea na wewe. Hii mambo ya kuongea mingi itakuwa imepungua.
Ndio.
Wewe deal na shule directly.
Ndio.
Huyu jamaa akaniambia pia wewe ni mwanaume kama wewe ni mwanaume na huyu jamaa ni mwanaume.
Ndio.
Wakati unanunua boxer yako ama vest pia umnunulie mtoto wako.
Ndio.
So wewe shughulika clothing Na education.
Ndio.
Huyu msichana atashughulika shelter, food na custody ikuwe shared custody.
All right.
Na akaambiwa Afya ni yake pia.
Na afya? All right.
Juu alisema hata yako na medical insurance.
All right.
Akaambiwa ashughulike.
Bas.
Bas, sikaishia hapo.
Ikaishia hapo.
Akakataa kusaini hiyo document.
Hakuitaka hiyo pia?
Eh, akakataa.
Sasa alafu
Huyu jamaa akamwambia basi kama hutaki kusaini na kesi imeletwa kwangu, mimi nitachukua hii barua Koech amekubali kusaini, nitaandika notes chini. Kama unataka kuendelea na hii kesi, wewe endelea, wakati itafika hiyo watanirudishia tu kwangu kwa sababu watataka kujua children's report.
Court ilisemaje?
Children's report ilisemaje?
Report.
Mimi nitapatiana hii ripoti na hii ndio recommendation ni kwamba wewe ulikataa kusaini.
Ndio.
Kidogo akaingiza baridi. Akasign. Akasign ile ya makelele. Mimi nikatoka hapa nimepigiwa picha hiyo document, mimi nikaenda. So kutoka hiyo siku sasa mimi nikakuwa nashughulika sasa vitu zimefanywa line.
Ndio. Ndio.
Mimi nishughulike hii, wewe ushughulike hii, mambo mingi tuachane.
Yes.
He, ikakuwa sasa ni kesi ni ho, mtoto wana hii, mtoto wana hii, mtoto wana hii, mtoto wana hii. Ah, mimi nikanyamaza.
Bro Israeli, wewe pia uko na uvumilivu.
Israeli Alijaribu.
Uko na uvumilivu na utulivu. Ehe.
Sasa tuko tumefika mahali ambapo tuko pale alikataa kusign, nyote wawili ikawa sasa ni kusumbuana tu masuala ya shule, lakini wewe ukaendelea na ile 10,000 yako kila mwezi vile vile na usumbufu mwingi pale eventually.
So ikakuwa mimi sasa si biashara yangu na yeye tuseme imepungua kabisa.
Yes.
Nafaa tu kumpigia nikimwambia nakujia mtoto.
Yes.
Ama narudisha mtoto.
Yes.
Mtoto akifungua shule, si mimi naenda napeleka requirements za mtoto shuleni.
Yes.
Akaanza maneno ati naimwaibisha, naibisha mtoto, sijui nini, ati sifai kufanya hivyo. Ah, mimi nikanyamaza.
Unamwaibisha kivipi yani?
Ni kama anataka sasa hizo vitu inamaanisha nilipe school fees lakini nimtumie message ndo aende ashughulike ama nimtumie vitu requirements za shule. Na sasa mimi nashangaa nafaa kuongea na shule direct.
Yes.
So akaanza ku mambo mingi tu hapo hivyo. Ukiendea mtoto anaanza kuniambia tunaibisha mtoto. Huyu mtoto sijui ni kama anamukelelesha mtoto anashinda akilialia. Ikakuwa na mvurutano mvurutano.
Yes.
Mungu naye halali. Tukafika Oktoba.
Yes.
Ile wakati watoto walifunga shule Oktoba 2024 sasa.
Ya mwaka gani?
Kulikuwa na ile tarehe 20 ambayo ilikuwa Monday.
Yes.
Kikazi sisi hiyo siku bado ilikuwa ime recognize. So sisi tulikuwa naingia kazi kama kawaida. So nikachukua mtoto Friday na Saturday. Nikamwambia nitarudisha mtoto Sunday because Monday mimi niko kazini. Hiyo Monday, hiyo Sunday kurudisha mtoto, ashiki simu. Ashiki simu.
Yes.
Ashiki simu kutoka kitu saa 8 saa 9. Ashiki simu mpaka tumekaa hapo kwa gate ya kwake. Saa 2 saa 3 ashiki simu. Mtoto ameanza kulia. Nashangaa mama ako wapi? Nashindwa tutaambia mtoto nini. Nikaongea na mke wangu nikamwambia, hapa sasa itabidi tumerudi na mtoto kwa sababu hatuwezi mwacha kwa barabara.
Sasa umeoa?
Ushaoa tayari.
Eh.
Okay.
Hapo nishaoa. Nilikuwa na huyu mke wangu sasa.
Yes.
Ambapo sasa hata kuna wakati alikuwa ananiambia apendi ile nashinda nikikuja kumchukua mtoto na mke wangu.
Yes.
Huko nyuma nyuma alikuwa ananiambia hivyo. Maana nika assume hiyo story kwa sababu inamuhusu wapi?
Yes.
So tukarudi na ikakuwa sasa hiyo Sunday tunafaa Monday tuende kazi, ikabidi sasa niende na mtoto kazini. Juu sasa mke wangu angeenda na mtoto kazini, kazini kwake kidogo Noma.
noma.
Mimi nikakaa na mtoto Monday.
Kazini?
Eh.
Yes.
Ashiki simu bado. Tuesday message ikakuja.
Yes.
Oh sorry, singeweza kushika simu na singechukua mtoto kwa sababu I was involved in an accident. In a terrific accident.
Ala?
Kashangaa. Sasa nikashindwa kitu namwambia kwa sababu sasa najua nitamwambia nini sasa?
Si bibi yako, si girlfriend yako, ni baby mama tu.
Si bibi yangu, lakini Ni baby mama na sasa amepata ajali.
Yes.
Okay.
So nikamwambia, nikanyamaza tu, mimi sikumreplyia.
Yes.
Ukuuliza wapi, where are you? Maana unajua pia kando na baby mama pia.
Wacha niseme huyu Wacha niseme hivi kwa sababu isha happen. Ni mtu ako na mastori mingi. So sijui kama ningeamini kama ni ukweli ama urongo.
Yes.
Kwa sababu si mara ya kwanza amekuwa na mambo kama hizi.
Ndio.
Nikanyamaza tu. Hiyo tuko Tuesday, si ndio?
Yes.
Wednesday akanipigia simu akaniambia ati angetaka kuongea na mtoto, nikamwambia niko kazini, maybe muongee naye jioni.
Ndio.
So unajua hiyo harakati sasa nimebidi sasa nimeongelesha caretaker nichungie mtoto because sasa hakuna mtu ambaye anaweza chunga huyu mtoto.
Ndio.
Mimi niko kazini, mke wangu ako kazini. So tunamwacha na caretaker. Na maacha tumempikia kila kitu hivyo.
Hiyo jioni sasa kwenda kujaribu tena kumpigia, ashiki.
Ai?
Kidogo kidogo message inaingia. Daktari anatembea kwa ward, aruhusu watu waongee na simu.
Daktari aruhusu watu waongee?
Ai. Tukaanza kusema hapana. Hii mambo hapana.
Okay, yeye ana communicate kwa ward na wewe.
Sasa vile message imeandikwa ni kama kuna mtu mwingine anaziandika. Haikai ni kama yeye ndo anaandika. Kwa sababu anaandika ni kama as a third person.
Okay.
Tukanyamaza. Finally akapiga, I think within the week, Thursday hapa akapiga akaongea na mtoto, lakini alikuwa anaongea na sauti ya chini. Na hakuongea hata sana, aliongea tu kidogo na akakata simu kwa harakati ya kuongea tu hivyo simu ikakatika.
Yes.
Tukafika Friday. So nikamuuliza sasa hiyo Friday, nikamuuliza uko hospitali wapi? Tukuletee mtoto akuone kwa sababu anakuulizia.
Yes.
Akasema mtoto hafai kujua nilipata ajali. Mkae tu na yeye, nitaona vile tutapatana. Kidogo kidogo message ikafuata ati mama yake amesema huyu mtoto hafai kumuona mama yake kama amepata
ajali.
Tutafanya nini sasa? Sasa ikabaki tuko wiki ya pili niko na mtoto.
Yes.
Usisahau wiki yote sasa inabidi nitoroke kazi kitu saa 9 saa 10 nikuje niangalie huyu kijana.
Yes.
Nikaona hapa mtoto kukaa hapa si mzuri.
Ndio.
Sababu mtoto kazi anafanya ni kushinda tu kwa simu.
Ndio.
Kwa YouTube. Na kucheza tu kidogo. Si haiko supervised. Na wakati yote mtoto ako kwangu mi mwenyewe na make sure hiyo weekend sina shughuli zingine.
Ndio.
Nikushughulikie huyo mtoto kushinda na yeye.
Okay.
Sababu pia nilinotice ni mtoto ambaye ako na, I think he has had a lot of childhood trauma.
Yes.
Ambaye saa zingine unapata mtoto analia, saa zingine amenyamaza, si mtoto mchangamufu. The only way is ni kukaa na huyo mtoto.
Yes.
So ikakuwa ya kwamba wacha sasa niongee na kazini yangu ako Bomet. Nikamwambia huyo mtoto aende akae kwake. Itakuwa kitu mzuri kwa sababu atapatana na watoto wengine.
Okay. Haya, tumalizie malizie tu kwa haraka tu.
Sasa nikachukua mtoto.
Yes.
Akakaa huko, akiwa huko anashinda akipiga simu, akipiga simu, akipiga simu. Nikamwambia yeye ndamrudishia mtoto, nikamrudishia mtoto. Mtoto akarudi kwake Disemba. Januari kurudi. Half term. Mtoto akakuja na simu mpya. Nikamwambia mama yake, si nilikwambia mambo ya mtoto kukuwa na simu yake unsupervised simu nzuri.
Yes.
Sema hapana, mtoto wangu lazima akuwe na simu, nataka kuongea na mtoto wangu sijui nini nini. Sawa. Mtoto akalala. Nikachukua hiyo simu nikaangalia, huyu mtoto amepewa hii simu iko na nini?
Ndio.
Kuingia pale.
Ndio.
Crime scene. Nikapata messages za akitumiwa pesa, messages za akiitisha pesa pia. Vile ambaye ananitisha pesa, ananitisha wengine.
Okay.
Ile demand letter ananitumia pesa ya demand letter ya mtoto anatumia wengine.
Okay.
Kuna mwanaume ambaye nilikuwa namshuku naye wakati tulikuwa naye pale.
Yes.
Napata bado huyu jamaa yupo.
Oh.
Wako mpaka hata wanapatana mpaka kuna mapicha wakiwa pamoja.
Oh.
Hey.
Oh.
Nikajua hapa kuna kitu.
Oh.
Hapa kuna kitu.
Hiyo simu kwa hivyo ilikukomboa.
Hiyo simu ilinikomboa.
Aha.
Nikakaa na mke wangu tukaongea hii maneno.
Yes.
Na tukasema tusimu raise alarm.
Yes.
Acha bado akuje na hiyo simu ndio tupate bado evidence.
Yes.
Kazi ni kuangalia, kuchukua ile evidence tunaiangalia vizuri.
Yes.
Sasa at that point hatukuwa na story ya kusema ati hata inaweza kuwa nilikuwa najua, nilikuwa na doubt kwamba mtoto anaweza kuwa si wangu.
Yes.
Depending na history yote.
Yes.
But at that point we were building a case against full custody because inaonekana mtoto haiko mahali
pazuri, katika mazingira mazuri.
Sababu kwa hii simu kuna vitu mingi sana. Kuna vitu ambaye zingine hata hii mambo ulikuwa unaongea, hii mambo ya kuna mahali hii itwaje, hii mambo zingine hizi si mazuri hayo.
Yes. Yes.
Kuna mahali hapo pia ni kama alikuwa na play hizo vitu.
Oh. Hizo chafu chafu.
Hizo chafu chafu hizo.
Oh, yeye mwenyewe mama mtoto.
Kwa video call na mtu mwingine.
Okay.
Si moja si mbili.
All right. All right.
Kulikuwa na mambo mingi. Kuna mambo ya pombe hapa kwa hii simu pia. Pombe inakunywa mbele ya mtoto.
Yes.
Kuna mambo ya kugoroshana na kifamilia, kuna mambo ya kugoroshana na wenzake. Huyu msichana ambaye hata ni kama hata alikuwa amepata mimba ya jamaa mwingine.
Ndio.
Ni kama akaanza kumtumia demand letter ya unborn child.
Yes.
Kwamba amemwacha kwa mataa. Kidogo kidogo huyu mtoto ni kama kuna wanaume wawili different ambaye wamekutana na wao. Apart from mimi leo, I think ile span sikuwa around.
Yes.
Kuna wanaume wengine wawili.
Ana baba wengine wawili.
Nikaona pasi pazuri.
Ndio.
Nikasema before tufanye mambo ya full custody, wacha tufanye DNA ndio tukue na ground mzuri.
Yes.
Okay.
Nikaongea na mke wangu tukatafuta, tukafanya fanya research kidogo, tukapata mali ya kufanya DNA.
Yes.
Wakati huyu mtoto alikuja April.
Yes.
Holiday.
Alikuwa anaenda kanisa, kuna kanisa tulikuwa tunaenda alikuwa anaenda pale weekly. Anafunzwa mambo ya kikanisa nini nini, kushughulikiwa. Nilikuwa nimeshaongea na daktari mmoja.
Yes.
Ikasemekana tuende pale Friday akafanya hizo test.
Yes.
Akafanya test. Kufanya test ikakuwa wiki 2. Test zikarudi.
Yes.
Hiyo wiki test zikirudi ndo ameshinda akiniandikia message, mbona hujalipa school fees? Nashinda nikipigiwa simu na shule. Mimi ndio sasa nilikuwa nimehold school fees kwanza.
DNA itoke kwanza.
DNA itoke ujue.
Ujue ukweli wa mambo.
Ukweli wa mambo.
Hali halisi ni wewe ama si wewe?
Si mimi. Ndio nilikuwa pia na grounds mzuri ya kupiga kelele sasa.
Yes. Na sasa hizo umelipa school fees miaka mingapi?
Nimelipa school fees tangu mtoto aanze 2023. Lakini hii sasa ya kulipa kwa shule direct.
Yes.
Tumemaliza kama mwaka moja na kitu.
All right.
DNA kukuja. Huyu jamaa akanitumia akaniambia soma, lakini ukuje kwa ofisi yangu nikuelezee.
Yes.
Kufika pale akanielezea vizuri.
Ndio.
Ningetaka sasa acha niwatolee DNA muione tu yenyewe live.
Yes. Yes. Ndio Morara Kebaso anakuambiaga kila siku fanya DNA.
Fanya DNA.
It's very important, by the way.
Trust a woman but verify.
Yes.
Verify.
Nilimwona kwa TV47 akisema trust but verify.
It is not bad.
Yaani Mwashumbe, Morara Kebaso anasema paka bibi yako muamini, verify.
Lakini Kuwa sure.
Verify.
Ah, iko wapi jamani? Mbona imepotea tena? Imepotea tena bana jamani.
Hiyo. Unaweza isoma.
Asema pale katika DNA test yake Israel mwenyewe Koech na mwanae. Sample mouth swab samples labeled Israel Zaddock Koech allegedly father, Devon pale allegedly child, anasema ndio hiyo relationship alleged father test requisition. Alafu anasema pale the result of the analysis shown in the following table, ndio hiyo hapo. Naona Zaddock pale, naona Junior pale.
Soma pale chini.
Pale chini mismatch.
Angalia matching or mismatch.
Mismatch.
Ngapi?
Probability of paternity 0.00%. Probability of paternity
0.00% not matching.
Sio wako.
Si wangu.
Haina 0.01 jamani.
Ikasema pale Sababu huyu mtoto alikuwa na mismatch 13 zangu.
Ndio.
Kwa hizo 21.
Yes.
So ikasema conclusion, the tested alleged father, me, is not the biological father of the tested child.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo si wewe.
Si mimi.
Si wako.
Ulilipa school fees?
Sikulipa school fees.
So kuliendaje?
Mpaka leo haujalipa.
Sijawahi lipa.
Kuliendaje? Ulimwambia bwana Farid?
Sasa unajua, najua mtu ambaye na deal na yeye.
Yes.
Ni mtu muongo kwanza.
Yes.
Na already isha prove kweli ni muongo.
Yes.
Ni mtu fishy fishy sana.
Yes.
Mimi nikaongea na lawyer rafiki yangu ambaye anamjua.
Yes.
Amemjua kwa muda sana.
Yes.
Nikamwambia itabidi tukuje tukae tupige kikao.
Yes.
Tuongee tujue ni tutafanyaje.
Yes.
Nikampatia maoni yangu na akanipea maoni yake.
Yes.
Mimi si kwa ubaya ama kwa uzuri, ile ambaye nimepitia.
Yes. Yes.
Nilimwambia mimi wacha tu nijitoe kwa hii ngori.
Yes.
Na Imetosha.
Imetosha. It's enough.
Hiyo miaka 9 imetosha.
Yes. Yes.
Imenitosha.
Yes.
Okay.
So akaniambia ataenda kotini, aekelee kesi kotini ya kunitoa.
Yes. Yes. Yes.
So kesi ikaanza, akatumiwa summons.
Yes.
Hiyo siku sasa ameshinda akinitumia message ya school fees bado. Unajua mimi sasa lawyer akaniambia nyamaza, usiongee naye, niwachie sasa, hii imeshakuwa
Yes.
Kesi.
Yangu.
Hii ni yangu sasa.
Yeah.
So mimi siongee naye, lakini anatuma message bado ya kuniambia school fees. Na message mingi za maneno mingi. Kampeleka kotini, ajaye pia. Kapelekwa kotini summons 5.
Yes.
Hakuwahi tokea.
Yes.
So based on that sasa nikapata court ruling juzi.
Yes.
Ningeomba pia nisome. Ikasemekana kwamba ndaiomba nisome hapa kidogo.
Ikasemekana kwamba
Ikasemekana this matter coming up for ruling on the motion blah blah blah. I hereby order that the declaration has been issued that the applicant Koech Zaddock Israel is not the father of this boy. That the registrar of birth is hereby directed to delete, remove and strike out from the register of the minors birth certificate.
Yes.
That hakuna cost incurred.
Yes.
Mimi si kwa ubaya, mimi niliona hata tukianza kusue msichana anilipe pesa, atanilipa pesa ngapi?
Yes.
Sababu ni pesa mingi kweli, but what about my emotional how I felt it.
Yes.
What I've gone through.
Yes.
Unaona it's not necessary.
Kwa hivyo story ikaishia hapo.
Ishie tu hapo.
Hauko katika school fees?
Mimi siko kwenye school fees.
Hauko katika maisha ya mtoto?
Nikatumia barua, tukaongea na lawyer, ikasemekana tutumie shule barua ya kwamba mimi siko kwa hiyo ngori tena.
Yes.
Na pale kwa children pia, kwa sababu nilikuwa nimesign document.
Yes.
Ninawa mkono.
Mimi naendelea na maisha yangu.
Ashai kuongelesha tena, ashai kutuma SMS tena?
Hajawahi. Hajawahi.
Ikazima hivyo.
Ikazima hivyo pa.
Israel Koech. Na hiyo hadithi ikaishia hivyo.
Ikaishia hivyo pa.
How long has it been since ishe kabisa hivyo officially sasa?
Hii kesi ilianza 2020, 2020, tuko 2026, right?
Yeah.
2024.
All right.
2025 tuka drag kesi hiyo, ma mentions atokei. 2026 tarehe 16 Januari.
Ndio hiyo ruling.
Ndo jaji akasema hapana.
Ikatokelezea.
Kama ametumiwa hizi barua zote, hajawahi respond. Wewe umeproduce but DNA results.
DNA,
Umeproduce this other evidence kuonesha kwamba kulikuwa na kweli watu ambao watu wengine wanatumiwa demand letters apart from wewe. Ah, boss.
Jaji akajitoa pia.
Ah, wewe pia, wewe sasa wewe Endelea na maisha yako.
Akajitoa. Kwa hivyo hivi sasa uko salama wa salmini, Koech?
Mimi niko salama. Mke moja.
Mke mmoja.
Mechi ilikuwa imeanza 0, ilikuwa imeanza 1-0, lakini sasa ni kama ref akasema hapana. Red card.
Ni bila bila.
Bila bila. Waanze 0, mbarikiwe.
Kwa hivyo amekuweka huru kwa hivi sasa.
Ah, ameniweka huru. Niwekee wimbo kwanza ambaye anasema ameniweka huru.
Ameniweka huru.
Ameniweka huru. Asante sana, Koech.
Asante.
Maybe wanaume kwa hivi sasa ambao wamepitia kitu kisa kama hicho, one minute, tuambia namna gani?
Mimi ile the reason hata nimekuja leo kwa radio.
Anza DNA mapema.
The reason nimekuja kwa radio, na I think nimeenda kwa podcast ingine. Sijui kama niko ruhusiwa kusema nilienda wapi.
Yes, ni sawa tu.
Oh, nilienda Iko Nini. There's a whole series of the whole story apart from this brief story. I really wanted watu wajue story yangu. Na hata nikiambia brother yangu juzi, nikamwambia sikuwa nasema kwa sababu nikataka kumwaibisha ama nini ama kuaibisha mtoto. Mimi nilikuwa nasema story yangu ndio pia watu wengine wa learn from it.
It's true.
Because we learn from experience. No one ever knows the book of the life.
It's true.
We learn from experience. Mimi nilipitia, na singeomba Mwakideu apitie ama Mwashumbe apitie ama mtu mwingine.
So we should do DNA kwa ufupi na
Tafadhali. Si pesa mingi.
Trust but verify.
Si pesa mingi, ni ile pesa ambayo ungekunywa weekend. Lakini wewe fanya DNA. It is only 30,000.
Imagine kama ungefanya hizo siku.
Child, one father. Ningekuwa nimefanyia hiyo siku, singekuwa kwa hiyo maneno.
Imagine, hiyo miaka 9 ungekuwa hapo.
Singekuwa hii mambo ya 120,000 singekuwa nayo. Lakini naona sikuwa na hiyo, I didn't have the reason hata nimekuja, I didn't have the knowledge that kwamba unaweza ufanye DNA na hii vitu yote. Na hii vitu yote inafanyika hivi. If I knew, singekuwa hii mambo ingeisha 2016 huko 2017.
Oh yes.
But pia nasema ni mzuri Mungu alinipitisha haya yote ndio nifunguke macho.
Thank you very much.
All right.
Na pia maybe Mungu ananitumia kama example.
All right.
Na pia imenifungua macho kwa mambo zingine.
All right.
So mimi naweza ambia wanaume wote, fanya DNA hii weekend, usikunywe pombe, usikule nyama, usiende sherehe mahali.
Verify.
Fanya DNA, verify.
Verify.
Unafanya kina dada na kidogo na shukushuku sawa na padi kwa sababu ah, ni nini lakini si wacha hii story.
Jamaa si jamaa.
Si jamaa ni nini jeje.
Hapana, tufanye.